Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Studio siko peke yangu, nipo na Nasra Matola. Tumkaribishe kwanza mgeni wetu ambaye anaitwa Sheikh Katoto.
Nashukuru sana, nashukuru sana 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 kwa kunikaribisha katika kipindi chenu. Nashukuru sana.
Sheikh, karibu sana. Na leo tutakuwa na somo la nyota na maisha kwa ujumla, nyota na maisha. Kwa hiyo Sheikh, karibu sana, tuendelee na kipindi chetu. Sheikh, mimi nataka niulize swali kabla watu hawajachanganya.
Ndio.
Jina la Ashura na Ali wanaendana kinyota?
Nafikiri unamaanisha A na A. A na A zinaendana katika mahusiano ya kimapenzi, zinaendana, lakini ni kwamba inahitajika sana kwa sababu hapo kuna ni ahmar kwa ahmar, yani ni moto kwa moto. Ushafahamu eh? Kwa hiyo na maana hapo ni mahusiano ambayo yanaendana kitabia, lakini pia vile vile katika hatim na kusudia, yani inakuwaje ile hatimu yake, mwisho wake, ushafahamu eh? Inaendana vizuri na kiupande wa mafanikio mashallah iko vizuri. Iko vizuri. Siku yao ni siku ambayo ya Jumanne. Katika siku ya Jumanne basi mara nyingi sana itapendeza sana kuvaa nguo zenye rangi asili ya wekundu, inapendeza sana. Lakini ni miongoni mwa nyota ya punda, ni nyota ya punda, wao wote hawa na nyota ya punda. Lakini pia tahadhari kubwa inahitajika sana kwa sababu kiuhasilia tu ni kwamba lazima kutakuwa kuna ile tunasema alghadhabu alladhi laisa an-nihayatan, kwa vitu kama hivyo kutakuwepo ghadhabu na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kurekebishika, kuweka sawa na tunakwenda.
Jamani wapenzi watazamaji, tumeni message kwa mapema kwa sababu baadaye mnakuwa mnaanza kuleta kwamba haya ya kwangu haijasomwa haijafanyaje. Kwa hiyo mkiwa unatuma message yako haraka haraka ndo itasomwa haraka, kwa sababu baadaye watu wataanza kutuma message kwa fujo, baadaye utashangaa message yako haisomwi au haionekani. Kwa hiyo jamani, tuendeleeni na ulizeni maswali, ulizeni nyota zenu na wapenzi wenu jamani, au mke wako kuhusu maisha. Yani uliza vitu ambavyo unajua kabisa nyota ya kwangu na ya mtu fulani vipi vinaendana au inakuwaje. Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Shehe, mi naomba nikuulize swali moja hivi kwamba nyota ya Asma, nyota yake Asma.
Nani? Asma. Asma nyota yake ni nyota ya punda. Asma. Siku yake ni siku ambayo ya Jumanne, lakini pia ni miongoni mwa nyota nzuri, lakini pia kiupande wa mafanikio pia iko vizuri. Kiupande wa mahusiano iko vizuri, lakini pale ambapo atakapokuwa na mtu ambaye pia nyota yake aidha kuwa zinaendana ama amemzidi nyota, pia hiyo inakuwa iko vizuri. Nyota yake ni nyota ya punda. Siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu, sawa, kwa sababu siku hiyo anakuwepo jini ahmar, malaika Samsamail anashuka katika siku hiyo. Ni nyota nzuri, nyota ya mafanikio pia, sawa.
Kwa hiyo huyu Asma inatakiwa na awe na mtu mwenye nyota gani?
Asma anaweza akawa na mtu ambaye mwenye nyota ile ambayo inaanzia na herufi A, herufi C, E, G, sawa, M pia inaendana, O inaendana, herufi K pia inaendana, Y inaendana, W, sawa, Q pia inaendana vizuri. Kuna swali hapa, kuna huyu anasema utajuaje Unajuaje nyota yako? Anauliza unajuaje nyota yako?
Mm.
Sawa, nyota yako unaijua vizuri sana kwa kutumia jina. Unaweza ukaijua nyota yako kwa kutumia jina, lakini pia kuna watu wanatazama kwa tarehe, lakini ni vizuri kwa jina.
Mm.
Unapofahamu nyota yako kwa kutumia jina, basi utapata tabia zako halisia kabisa za nyota yako.
Mm.
Pia kuna swali, kuna huyu mtu anaitwa Habalul. Habalul, nyota yako ni nyota ya nge, siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Habalul ni miongoni mwa watu ambao wenye bidii sana, ni watu ambao wenye kupambana sana, ni watu ambao wenye kuhangaika sana, ni watu ambao wanakuwa hawapendi sana ile kutegemea tegemea sana vitu vya watu. Ni watu ambao wachapakazi, wapambanaji sana sana sana, Habalul.
Vya watu.
Lakini pia namuona Cecilia.
Cecilia.
Naendelea.
Mm.
Cecilia, nyota yake ni nyota ya mapacha. Mashallah, ni miongoni mwa nyota nzuri sana. Lakini katika upande wa mafanikio pia mashallah, ajitahidi sana, ni nyota nzuri, asili yake upepo. Biashara huyu au makusafiri safiri pia ni nzuri. Na Cecilia ana akili sana, miongoni mwa watu ambao wenye akili sana, miongoni mwa watu ambao wepesi wa kuchanganua mambo yao kwa haraka sana. Cecilia naye ni mwepesi sana kuchanganua mambo. Ni mtu ambaye kathirul umur, ni mtu ambaye mwenye mambo mengi sana, atashika ile atafanya. Cecilia atashika ile atafanya, huwapendi kutegemea sana jambo moja Cecilia.
So mvivu.
Sio mvivu mashallah Cecilia.
Mm.
Lakini pia Jamila.
Pambanaji.
Jamila huyu nyota yake ni nyota ya mbuzi, siku yake ya Jumamosi, nguo zenye rangi asili ya weusi. Katika upande wa mahusiano ya kimapenzi, Jamila ni watu ambao wenye kuteseka, hawafurahii sana mahusiano yao ya kimapenzi. Sawa, wanakuwa hawafurahii sana mahusiano yao ya kimapenzi. Ni mtu ambaye mara kwa mara anakuwa anapitia changamoto za hapa kwa hapa. Huyu ni Jamila. Nyota yake ni nyota ya mbuzi. Katika upande wa mafanikio, Jamila yeye mafanikio yake huwa yanakuwa ya tabutabu sana na ya kuhangaika sana, maskini ya Mungu. Lakini mashallah ni mtu ambaye ana bidii sana Jamila, na ni mtu ambaye mwenye kuhangaika sana sana sana. Mashallah. Swali kabla hatujaingia kwa Faraja pamoja na Philbert.
Je, Kabula?
Kabula. Kabula nyota yake ni nyota ya ndoo, siku yake ya Jumamosi, lakini pia nguo zenye rangi asili ya weusi, ni miongoni mwa nyota nzuri. Kabula nyota yake ni nyota ya kuongoza, anapokuwepo mahala ya nyota yake inakuwa ina uwezo wa kutawala vizuri kutokana na asili ya nyota yake inakuwa ina mvuto, mashallah, iko vizuri sana. Katika upande wa mafanikio pia Kabula nyota yake ina uwezo mkubwa sana kuweza kupata mafanikio na kuweza kufika mbali katika mambo yake. Lakini miongoni mwa nyota ambazo zenye kupigwa vita sana, ni miongoni mwa nyota ambazo zenye kupigwa vita sana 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 Kabula, mashallah.
Ndio yale mti wenye matunda sijui upigwa mawe si.
Pigwa mawe.
Mashallah, tumwangalie huyu Faraja, sawa, tumwangalie Faraja kabla hatujamwangalia huyu Philbert.
Eh. Mm. Mm.
Faraja huyu anasema asante, nashukuru sana. Faraja nyota yake ni nyota ya nyota yake ni nyota ya mashuke, tunasema sawa.
Mm.
Nyota yake ya mashuke, mpole maskini Mungu huyu Faraja, sio mkorofi. Kuna watu wakorofi lakini Faraja mashallah, mpole, mkarimu, mstaarabu sana, msikivu sana. Ni mtu ambaye nyendo zake huwa zinakuwa zinakwenda katika hali ya umakini sana. Sio mtu ambaye yule mwenye kufanya mambo yake ile kwa jazba, kukurupuka. Ni mtu ambaye kama kinyonga vile alivyo, sawa. Faraja yupo kama kinyonga, lakini Faraja ni mtu ambaye pia mwenye kupitia mitihani mingi sana Faraja, na ni mtu ambaye mwenye kusononeka sononeka, na ni mtu ambaye mwenye kuonewa onewa sana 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 Faraja. Nyota yake ni nyota ya mashuke. Katika upande wa mahusiano yake ya kimapenzi pia Faraja huyu yeye inakuwa ni mtu mwenye kuteseka, mwenye kutii sana, mwenye ile mwenye utiifu mkubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi.
Mapenzi.
Sawa, iko hivyo. Huyu ni Faraja. Lakini pia nilimuona Philbert. Kabla Philbert naona kuna waziri hapa.
Na wakati huo nasubiria maswali huko, sawa eh?
Sawa.
Kuna waziri, mashallah. Waziri nyota yake ni nyota ya ndoo, mashallah. Nyota yake ilivyo kama jina lake lilivyo. Nyota yake asili yake ni ya kuongoza, nyota yake asili yake ina ushawishi mkubwa sana. Waziri nyota yake ni ile ambayo ya kutawala mahala, mashallah. Ina asili ile ya kusafiri safiri pia katika harakati zake. Katika upande wake wa mahusiano yake ya kimapenzi, ni mtu ambaye pia ana uwezo mzuri tu wa kuweza kumtawala mpenzi wake kwa wema, lakini sio kwa ubaya, sawa. Katika upande wa mafanikio pia mashallah yuko vizuri sana sana sana. Waziri, acha tumalize na Philbert alafu nipate maswali. Philbert nyota yake ni nyota ya mashuke. Philbert, siku yako ni siku ya Jumatano. Pendelea sana Philbert, katika siku ya Jumatano vaa nguo yenye rangi asili ya bluu, lakini pia hii itamsaidia sana Philbert, kutokana na Philbert naye pia ni mpole sana, sio mkorofi, maskini Mungu, anajitahidi sana, kathiri mutaawaba, ana bidii sana katika harakati zake na mipango yake. Ana bidii sana, sawa, na bidii tunasema aljidu yaftah abwabul mughlaqi, sawa. Mara nyingi bidii ndio inakuwa inafungua milango ile ambayo ilofungika, sawa. Kwa hiyo huyu Philbert ana bidii, anahangaika, anapambana, mashallah, lakini katika mahusiano yake ya kimapenzi naye inakuwa ngumu sana kuweza kumtawala mpenzi wake kutokana na asili ya nyota yake, kidogo huwa inakuwa imepoa. Philbert, mashallah. Swali
Nani Besta?
Besta. Besta nyota yake ni nyota ya ng'ombe. Siku yake ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe Besta. Lakini Besta ni wale watu ambao mara nyingi wakikaa wanafikiria mbali sana. Ushafahamu, kuna watu mara nyingi wanakuwa na mipango yani wanakuwa na mipango mingi sana mingi, yakiwemo na huyu Besta ni mtu ambaye ana mipango, lakini mipango yake mara nyingi inakuwa slow,
Yaani haiendi.
Nasumbua
inasumbua, yani inakuwa slow, inakuwa inasumbua kutokana na asili ya nyota yake. Watu wanatakiwa kufahamu kwamba hizi nyota zinaendana na uhalisia wa mtu. Nyota sawa, zinaendana na uhalisia wa mtu. Shafahamu. Labda twende kwa haraka haraka zaidi watu wapate kufahamu asili za nyota zao. Walikuwa ni Filbeti, Besta, lakini huyu ni Amina, sawa. Amina, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu, Amina. Lakini pia Amina, mashallah, miongoni mwa nyota nzuri sana. Amina, nyota yako ni nzuri, ipambanie sana, ishike sana. Unaweza ukawa na nyota nzuri, sawa, unaweza ukawa na nyota nzuri sana, maskini ya Mungu, lakini ile nyota ikakosa kunawiri, ile nyota ikakosa kushamiri kutokana inakuwa inachezewa mara kwa mara.
kwa mara
Mara kwa mara. Nyota inapokuwa inachezewa mara kwa mara inakuwa inapoteza katika uhalisia wake ule wa kung'aa.
uhalisia, kwa inabidi kuipambania.
Kwa inabidi nyota kuipambania sana. Sasa huyu Amina nyota yake asili yake ni ya moto, mashallah, ni nzuri sana. Katika upande wa mahusiano yake ya kimapenzi ana uwezo wa kumtawala mpenzi wake, lakini inatakiwa awe mpole wakati mwingine, sawa, asiwe mtu wa kukurupuka sana, inakuwa sio nzuri. Sasa siku yake ya Jumanne, Amina vaa nguo yenye rangi ya asili ya wekundu, mashallah, utafika mbali sana sana sana. Nyota yake ni nzuri, mashallah. Twenda kwa haraka haraka kama kuna swali huko. Huyu ni Kesheni, sawa, ngoja nimchambulie Kesheni. Naona kuna Karolina, kuna Kesheni. Kesheni, nyota yako ni nyota ya ndoo. Siku yako ya Jumamosi, ngozi ni rangi asili ya weusi. Katika siku ya Jumamosi, Kesheni anakuwepo jini ambaye huwa anaitwa Maimuna, sawa, Malaika Kasfiail, naye pia anakuwa anashuka katika siku yake. Nyota yako ni nzuri sana, nyota yako ni nyota ile ambayo ya mafanikio, na unaweza ukafika mbali katika mambo yako na harakati zako, Kesheni. Lakini Kesheni nyota yake asili yake ya mvuto, mashallah, nyota yako asili yake ya mvuto, nyota yako asili yake ina ushawishi mkubwa sana na ni miongoni mwa nyota ambazo zenye kupigwa vita. Kuna nyota sana zinapigwa vita.
Kuna baadhi ya nyota, kuna nyota nyingine unakuta hizi za kina Besta, za kina Jamila, za kina Juma, za kina Justini, za kina Jacob, za kina Vivica, Veronica.
Mm.
Hizi nyota asili yake tu zenyewe huwa zinakuwa zimepoa. Kwa hiyo watu mara nyingi sana wanakuwa wanazipiga vita zile nyota ambazo zilizokuwa
Ziko juu.
Zilikuwa
ziko juu sana.
Eh. Nyota kali yani.
Hizi ambazo nyota kali, hizi ambazo kidogo ziko chini, ukizipiga sana vita basi sana
Mm.
unazidi
unazididimiza,
Unaziua.
kuzididimiza.
unaziua kabisa. Iko hivyo. Acha tumtaje huyu Karolina, sawa? Karolina, nyota yako ni nyota ya mapacha, siku yako ya Jumatano, nguo zenye rangi asili ya blue. Karolina, nyota yake ni nzuri, asili yake ya upepo, asili yake ni ile ambayo ya mtu mwenye mambo mengi. Unajua kuna mtu mwingine hata mkimweka hapa au akiwepo mahala lazima atajulikana. Yaani ile, unajua kuna wale
Yaani anapata
Mm.
watu wale
umaarufu.
sio mnyonge. Unajua kuna watu wengine nyota zao wanakuwa ni wanyonge, wapole, lakini kuna watu wengine wanakuwa wamechangamka, yani
Wapole. Mm. Wamechangamka. Yaani akifika sehemu tu watu wote mnajua kama kaingia.
Dakika 2 washamjua.
Eh.
ni sawa na huyu Karolina, sawa.
Mm. Mm.
Nyota yake ni nyota ya mapacha, ni nyota nzuri, kathiri umuru, mwenye mambo mengi sana. Katika upande wa mafanikio pia mashallah, nyota yake ni nzuri na anaweza akapata mafanikio. Aishike nyota yake, aipiganie nyota yake, aihangaikie nyota yake, Mwenyezi Mungu atamjalia Karolina. Avae nguo yenye rangi asili ya blue. Karolina, avaa nguo yenye rangi asili ya blue, Mwenyezi Mungu atakujalia. Tunaendelea kuchambua ama mna maswali huko?
Janeti, Janeti.
Janet. Janet nyota yake ni nyota ya Janet nyota yake ni nyota ya mbuzi. Siku yake ya Jumamosi, nguo zenye rangi asili ya weusi. Katika siku ya Jumamosi Janet basi anakuwepo jini ambaye huwa anaitwa Maimuna, Malaika Kasfaila anakuwepo. Ndio miongoni mwa zile nyota ambazo tulizosema, sawa, ni nyota ambazo mafanikio yake yanakuwa ya chini, yaani inatakiwa uhangaike sana ili uweze kufika mbali, sawa.
Mm. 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 Mm.
Janet atakuwa hangaike sana, apambane sana Janet ili aweze kufika mbali.
Mbali.
Nyota yake asili yake ya udongo kidogo inakuwa imepoa. Hata kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, katika mahusiano yake ya kimapenzi Janet ni vigumu sana kudumu katika raha kwa kipindi kirefu.
Mm.
Ushafahamu eh?
Mm.
Kudumu katika raha kwa kipindi kirefu hii
Wake shida.
na kwenda mara baadaye anakuwa kidogo anapata madhila.
Msukosuko.
Mashallah, twenda kwa haraka haraka. Kuna maswali labda pengine huko mnaweza mkauliza mkazungumza kabla.
Nilikuwa nakuuliza shehe, nilikuwa nakuuliza huyu Kabula siku yake ya nuksi nadhani.
Siku yake ya nuksi Kabula inakuwa ni Jumamosi. Sawa kwa sababu Maimuna atakuwa, ila sasa katika siku hiyo hiyo avae nguo nyeusi tu itamsaidia. Sawa itamsaidia.
Sawa.
Siku yake nzuri pia itakuwa ni Jumanne, pia sio mbaya, haina shida. Sawa iko hivyo. Mashallah. Tuchambue hapa, naona kuna watu wengi.
Mm.
Dominic namuona Kuna Dominic hapa, kuna Dominic.
Mm.
Dominic nyota yake ni nyota ya kaa, siku yake ya Jumatatu, nguo zenye rangi asili ya weupe, sawa. Dominic mashallah, Dominic ni mpole sana, alafu Dominic ni mtu ambaye mwenye ile kuna watu unajua wanaonekana kama wanajidai lakini hawajidai.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ndo huyu Dominic unaweza ukamwona kama anajidai maskini ya Mungu,
Mm. Ana
Ukimwona mtu
kama ana
mashauzi eh.
ana
mashauzi kama anaringa na nini, lakini ni mtu ambaye hana mashauzi aringi, yeye anafanya tu mambo yake kama yeye,
ile wao vile hivyo
Mm. Mm.
lakini ni miongoni mwa watu ambao wenye kushutumiwa sana kuwa wapo katika hivyo na wanaandamwa sana siku yao ya Jumatatu, kwa sababu katika siku hiyo anakuwepo jini ambaye huwa anaitwa Abyadh au Marati, malaika Jibrili anashuka katika siku yake Dominic, lakini apendelee kuvaa nguo nyeupe, sawa
anajisikia.
Mm.
Na wazungu anaita Kansas, Waarabu anaita sultani. Huyu ni sultani sana, ni mtu mwepesi wa kutoa na ni mtu wa kumkimbilia pia. Anaweza akawa anasaidia sana watu, lakini yeye mara nyingi anakuwa pati msaada wa kutosha.
Mm.
Iko hivyo.
Jaki.
Jack, nyota yake ni nyota ya mbuzi. Siku ya Jacqueline, yeah.
Jacqueline.
Jacqueline nyota yake ni nyota ya mbuzi. Siku yake ya Jumamosi, nguo zenye rangi asili ya weusi Jacqueline. Lakini pia Jacqueline ni mtu ambaye mwenye kathiri mutaawaba, ana bidii sana, anahangaika maskini ya Mungu Jack, lakini asili ya nyota yake kidogo inakuwa imepooza. Asili ya nyota yake ni ya udongo, kwa hiyo kidogo inakuwa imepoa. Hata yeye mwenyewe anakuwa katika ile hali ambayo kidogo ya kupoapoa. Katika upande wa mahusiano yake ya kimapenzi, naye pia vile vile kumtawala mpenzi wake inakuwa ngumu kidogo.
Mm.
Sawa, huyu ni Jacqueline, mashallah. Na leo mnamuona Salim Teri, acha nimuone hapa Salim Teri. Salim, nyota yako ni nyota ya mizani. Kama ni hilo Salim, kama ni tofauti na Salim basi pia nitaliona hapa. Huyu ni Salim Teri, nyota yake ni nyota ya mizani. Siku yake ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe. Katika siku ya Ijumaa Salim anakuwepo lejini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, malaika Anyail huwa anakuwepo katika ile siku yako Salim. Salim Teri ni mtu ambaye mvumilivu na ni mtu ambaye mwenye kupitia madhila, ni mtu ambaye mwenye kupitia mitihani, ni mtu ambaye mwenye kujitoa sana kwa watu, huyu Salim. Lakini yeye mara nyingi anakuwa anapokuwa na jambo lake basi inakuwa ngumu kuweza kupata msaada. Sawa, huyu ni Salim.
Mm.
Ina maana kwa mfano hapa hai kabisa, hai kabisa, kama ingekuwa ni kwa wale wanawake wakina Salma, wakina nani, sawa, Samira, wakina wengine wengine tunaosema Salome, kuna watu Salmin ni watu ambao wanajitoa sana, wanapambana sana, lakini wao inakuwa ngumu kuweza kupata msaada.
Mm. Mm. Salome, Salmini. Mm.
Sawa, huyu ni Salma. Lakini namuona Dorini naye nimchambue, alafu mniulize swali huko, mzungumze sawa.
Mm. Mm. Mm.
Dorini, nyota yako ni nyota ya kaa. Siku yako ya Jumatatu, nguo zenye rangi asili ya weupe. Katika siku ya Jumatatu Dorini anakuwepo jini ambaye huwa anaitwa Abyad au Marati, malaika Jibrili anakuwepo anashuka katika siku yako Dorini. Kwanza kabisa Dorini ni mtu ambaye mwenye kukinai nafsi yake. Unajua kuna watu ambao huwa wanakinai nafsi zao. Ushafahamu ndio huyu Dorini. Dorini ni mtu mwenye kukinai nafsi yake, ni mtu ambaye mwenye kujitoa sana ili mradi tu kutokusumbua watu.
Mm.
Asili ya nyota yake ni ile ambayo ya maji, lakini ni mpole na ni mtu ambaye mwenye kuonewa onewa sana. Sawa. Naye pia watu wanamwambia Dorini ni kama ni mtu mwenye kuringa, mwenye kujisikia, mwenye kujidai, lakini hapana, Dorini ni mtu ambaye hana shida. Asili ya nyota yake ni ya maji, ila mafanikio yake kidogo huwa yanakuwa yamepoa.
Chini.
Dorini mafanikio yake yanakuwa yamepoa kutokana na asili ya nyota yake huwa inakuwa imepoa. Ni mtu wa kunyanyasika hata katika mahusiano, kwenda alafu kidogo inakuwa shida.
Mm.
Hadumu kwa raha kwa kipindi kirefu katika mahusiano.
Mahusiano.
Unapokosa kudumu kwa raha katika mahusiano kwa kipindi kirefu inakuletea athari.
Mm.
Ushafahamu, unapata athari kwa sababu ni mtu ambaye yani unasikia tu mapenzi, unasikia mahusiano kwa watu, unaona tu kwa watu, lakini haikukuti wewe ile hali. Kuna wakati kama ni mwanamke basi unaweza pengine kujihisi kama wewe mwanaume.
Mm.
Ushafahamu, ni mwanamke lakini unajihisi wewe kama mwanaume kwa sababu unakosa kuona ule uwanamke wako.
Mwanaume.
Unapokosa kuona ule uwanamke wako, thamani yako, inaleta shida kidogo katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hiyo iko hivyo, mashallah. Twenda kwa haraka haraka, kuna swali.
Mimi
Namuona Mariam hapa, namuona Simon hapa.
kuna kitu nataka niulize shehe. Hivi kuna wale wanawake ambao wanawapiga wanaume. Hawa wanawake wanakuwa nyota zao zinakuwa zimemzidi mwanaume au inakuwaje? Kwa sababu kuna wanaume wanakung'utwa, wanafumuliwa na wake zao au wapenzi wao.
Mashallah.
Mm.
Hii inatokea pia nyota, sawa.
Mm.
Nyota wakati mwingine zinapokuwa yani mtu mmoja anapomzidi sana nyota pia mwenzake, pia inachangia hali hiyo.
Mm.
Kwa sababu nyota na mahusiano ya mwanadamu, ushafahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine mpenzi wako anaweza kawa nyota yake ikawa iko juu sana, Alafu wewe nyota yako ikawa iko chini, ndo hawa akina Zai ambao wale ambao wanawake ambao wananyanyasika, wakina Zainabu, wakina Jamila hawa, ushafahamu.
Iko chini.
Na upande wa wanaume wakina Bakari hawa, wakina Bakari hawa wanakuwa katika mahusiano yao ya kimapenzi inakuwa ni watu ambao wenye kupata tabu sana.
Anakula nako.
Wakina Jackson, nimemwona Mariam hapa, ngoja nimchambue Mariam na Simoni alafu muulize swali huko, sawa? Watu wako wengi wanataka kufahamu pia. Sawa. Mariam, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia Mariam, kathir kalam yujibu anta tankus, punguza kidogo maneno maneno kueleza watu habari zako. Mariam, hukai na siri, una tatizo hilo wewe Mariam. Hukai na siri, ukiwa na jambo lako maskini Mungu utataka kila mmoja basi aweze kufahamu.
Friji bovu.
Lakini pia friji lake haligandishi Mariam.
Ligandishi.
Lakini katika mahusiano yako ya kimapenzi Mariam, katika mahusiano yako ya kimapenzi pia ni mtu ambaye mwenye kujitoa sana. Yani kawaida ya Mariam anapompenda mtu basi anakuwa mara nyingi anaingia mzima mzima sana, ushafahamu. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni ngumu sana mpaka kuweza kumtoa katika dimbwi, ushafahamu.
Yaani hata akiteseka kang'ang'ania kang'ang'ania.
Aking'ang'ania anakuwa aking'ang'ania, anashaurika, anaambiwa kabisa kwamba hapa si sahihi, lakini bado anakuwa
Kang'ang'ania.
King'ang'a.
kang'ang'ania, king'ang'anizi.
Wanaita king'ang'a.
Ndio hawa kina Mariam wana asili ya king'ang'anizi wanapokuwa na mpenzi, sawa. Na akitoka basi mashallah anakuwa ametoka, anaendelea tena na pilika zake. Nyota yake ni nzuri katika upande wa mafanikio yake. Katika upande wa mafanikio nyota yake ni nzuri na anaweza pia akafika mbali, sawa. Ina asili ya kuongoza pia huko Mariam, lakini katika upande wa mahusiano yake ya kimapenzi inakuwa kidogo tabu. Wazungu wao wanaita Iris, Waarabu wanaita Ahmari. Siku yake ni siku ya Jumanne. Sawa, huyu ni Mariamu. Lakini pia namuona hapa kuna Simoni. Ngoja tumalizie Simoni hapa tuendelee. Naona watu wengi mashallah, kila mmoja atapata kufahamu. Simoni, nyota yako ni nyota ya mizani. Siku yako ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe. Katika siku ya Ijumaa na kuwepo jini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, malaika Aniail anakuwa anateremka. Ni vizuri kuvaa nguo zenye rangi asili ya weupe Simoni, hii itakusaidia sana. Lakini ni mtu ambaye pia mwenye ile kathiri ihsan, sawa. Kuna watu Mwenyezi Mungu mashallah amewajalia, miongoni mwao ni huyu Simoni. Ni mwepesi sana kutoa na ni mtu mwenye kukumbatia sana marafiki ama mashoga zake, marafiki zake, washikaji zake, sawa, marafiki zake, washikaji zake. Simoni ana hiyo hali ya kupenda sana watu, ni mtu wa kujitoa mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini yeye anapokuwa na shida inakuwa ngumu kuweza kupata msaada. Huyu ni Simoni, siku yake ni siku ya Ijumaa, sawa mashallah. Twenda kwa haraka haraka, twenda kwa haraka haraka. Namuona Farahati hapa, ngoja nimalize Farahati, alafu kuna Leticia. Tutakwenda sawa. Huyu ni Farahati, nyota yako ni nyota ya mashuke. Siku yako ya Jumatano, nguo zenye rangi asili ya bluu. Katika siku ambayo ya Jumatano Farahati basi anakuwepo jini ambaye huwa anaitwa Barakani, malaika Mikail anakuwepo. Pendelea sana Farahati kuvaa nguo zenye rangi asili ya ublue, kwa sababu hii itamsaidia Farahati kumuinua au kuinua nyota yake. Unaweza ukavaa nguo ambayo siku hiyo ndio nyota yako inatawala. Kwa hiyo siku hiyo ikiwa nyota yako inatawala na ukavaa nguo ambayo inaendana na ile nyota yako, basi mashallah utaona mambo yanakwenda kwa uzuri sana, mambo yanakwenda kwa uzuri sana. Kwa hiyo Farahati, pendelea kuvaa nguo yenye rangi asili ya bluu katika siku ya Jumatano. Ni mnyonge, mpole, mkarimu sana mashallah. Unajitahidi, unahangaika, unapambana sana Farahati, lakini asili ya nyota yako kidogo huwa inakuwa imepooza. Nilisema kuna nyota kidogo zinakuwa zimepoa. Kwa hiyo hata katika mafanikio ya kimaisha inatakiwa kuhangaika sana, kupambana sana ili kuweza kufika juu. Kwa hiyo kuboost Farahati Nyota yako asili yake kidogo ya udongo imepoa.
Boost nyota.
Hata kwenye mahusiano yako ya kimapenzi unakuwa ni mtu ambaye wa kupatapata tabu sana sana sana. Farahati, mashallah. Kuna swali kabla hatujamia kwa mtu mwingine
Nilikuwa naulizaje, Asnati atakiwa na mwanaume nyota yake iwe, yani iwe ya kushuka vipi kwamba Asnati aweze kumtia makonzi huyo mwanaume?
ili okay,
Yani
Katikati ya juu ya
ili yeye awe juu alafu yule mtu nyota yake iwe chini
iwe ya chini ya udongo udongo yani.
ya udongo udongo, mashallah.
Mhm.
Anaweza akawa na mtu ambaye nyota yake inaanza na herufi B, sawa, B, alafu K, no hapana, L, J.
Mm.
Huyu unaweza ukawa naye katika mahusiano. Alafu pia unaweza ukawa na mtu ambaye nyota yake inaanza na herufi N, herufi pia herufi tunasema V, sawa, unaweza ukawa naye hiyo katika upande wa ile kumtawala kinyota, sawa, sio kimafanikio.
Mm. Mm.
Unaweza ukamtawala kinyota, ehe.
Nyota, lakini kimafanikio akazidi.
Sawa.
Teresia
Teresia. Teresia awe na nani au nyota yake?
nyota yake.
Nyota yake nyota gani?
Nyota yake nyota gani na yani Teresia
Teresia. Teresia nyota yake ni nyota ya nge. Siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Katika siku ya Jumanne basi Teresia avae nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia Teresia ni mtu ambaye mwenye juhudi naye pia, lakini bahati yake ndogo. Teresia ni miongoni mwa watu ambao bahati zao ndogo sana. Kuna watu bahati zao ndogo bahati zao kidogo ziko chini, akiwepo Teresia. Lakini siku yake ya Jumanne anakuwepo Ahmar Samsamail, anakuwepo wazungu anaita Scorpio, Warabu anaita Akrabu, iko hivyo. Huyu ni Teresia.
siku yake ya hiyo
Mahusiano yake kimapenzi naye pia vile vile ni dhaifu, sawa. Mahusiano yake ya kimapenzi huyu Teresia ni dhaifu, sawa. Mashallah. Twenda kwa haraka haraka.
nilikuwa nauliza yes, siku yake ya, yani siku yake ya nuksi siku yake.
Siku yake ya nuksi Teresia inakuwa ni siku ambayo ya Jumamosi, sawa. Siku yake nzuri yeye ni Jumanne. Jumanne Teresia siku yake ni nzuri tu yeye Teresia,
Kwa hiyo siku yake ya yani hiyo siku ya Jumamosi, hiyo siku ya nuksi afanyeje yani ili
ili avae nguo yenye rangi asili ya wekundu. Avae nguo yenye rangi asili ya wekundu, hii itamsaidia sana Teresia, mashallah, itamsaidia sana.
Nilikuwa nauliza jina la nani? Tiko.
Tiko. Tiko nyota yake ni nyota ya nge. Siku yako ya Jumanne pia nguo zenye rangi asili ya wekundu, Tiko. Lakini pia naye ni mtu ambaye